Huyu jamaa atakuwa ameenda wapi na huyu msichana? Ina maana walikuwa wanasubiri mimi nichepuke tu ndio wao wafanye mambo yao, au watakuwa ipo katika matatizo? Hapana, mimi ngoja niangalie ya kwangu tu, huenda wote ni wale wale.
Wewe ni nani na unaelekea wapi huko?
Haikuwa na sababu ya wao kuishi, kwa maana hawakuwa na nia njema na sisi. Na tangu nilipowaona tu nilijua hawa ni wabaya, na mashaka yangu yalikuwa sahihi. Wamefanikiwa kumuua Sophie, ila hii vita nimeimaliza kabla ya wao kuanza.
Huyu nini?
Huyu ni binadamu, anahitaji njia kutoka katika huu mji.
Nifuate. Hivi unajua kinachoendelea huku? Wale binadamu mlioleta mara ya kwanza wamemzuru Sophie na bado walikuwa wanapanga kutuzuru. Huyu uliomleta huku naye ana mipango hiyo hiyo. Hakuna mwenye jema na sisi.
Hivyo wana mpango gani? Mbona wameitana pembeni? Wasio na mpango mbaya na mimi. Maana wangekuwa na mpango mzuri wangezungumza hapa hapa. Na kama huyo mdada inaonekana naye ni nyoka, tena nyoka mkubwa sana. Halafu sasa wanavyoongea wanakunja sura. Ngoja niwasubiri wakirudi nione wataniambia nini. Lakini himaya ni hatari sana. Ndio maana hata ndugu yangu aliniambia nisije huko.
Fanya mpango muue.
Lakini Malkia,
Hakuna cha lakini. Fanya hivyo.
ndugu yangu, tukapumzike hapo kidogo mara moja.
Tukapumzike nini? Na mimi nimekuomba unitoe kwenye hii maya. Sina raha yoyote ya kupumzika pale. Nitoe bwana, niondoke nyumbani.
Ah, ndugu yangu, tumetembea sana afu jua kali. Kwa hiyo mimi ningeomba mara moja tupumzike hapo ndugu yangu.
Ah, mimi sitaki kupumzika lakini
Twende tukapumzike mara moja ndugu yangu hapo.
Huyu jamaa atakuwa ameenda wapi na huyu msichana? Ina maana walikuwa wanasubiri mimi nichepuke tu ndio wao wafanye mambo yao, au watakuwa ipo katika matatizo? Hapana, mimi ngoja niangalie ya kwangu tu, huenda wote ni wale wale.
Wewe ni nani na unaelekea wapi huko?
Hii itakuwa na maana gani? Maana kwa sasa himaya ishaingiliwa na wanakijiji na mimi ndo mlinzi katika hii himaya, lakini Chiti angekuwepo angenisaidia sana. Ewe mlinzi wa Malkia, inakuwaje unazurura katika msitu wote huu bila uwepo wa Malkia?
Nilikuwa naye muda mchache uliopita, ila alihitaji kuwa peke yake.
Anahitaji kuwa peke yake? Na vipi kuhusu usalama wake?
Hata mimi nililioji hilo, ila alihitaji kuwa peke yake. Alafu nataka kumjua Malkia vizuri, anaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Usijali, wakati ukifika utamjua vizuri sana Malkia, na mimi pia nitakusaidia kufahamisha vile ninavyomjua Malkia.
Asante.
Sawa, uwe na siku njema. Kwa ninavyomjua Malkia, ndio binti pekee wa mkuu katika hii himaya yetu, na kuna kazi ambayo aliagizwa katika himaya za binadamu, na hiyo kazi sikuwahi kuijua mpaka sasa hivi. Na aliporudi ndipo akutana na usaliti wa Mashamu.
Kwani Mashamu ni nani katika himaya?
Ni mwanaimaya kama wanaimaya wengine tu hapa himayani, lakini historia inasema kipindi cha nyuma kabisa bibi yake Shamu alitaka madaraka katika hii himaya, na ndipo kikamkuta umauti.
Vipi kuhusu Shamu? Unamjua vipi?
Shamu alikuwa ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Na unakubali vipi mpenzi wako apate matatizo afu ungali uko hapa?
Mimi hapa nipo kwa ajili ya kuilinda himaya yetu na wala sio kufanya usaliti.
Lakini
Kwa leo tuishie hapa. Unaweza kuondoka. Angenisaidia sana. Na mpaka sasa Malkia hajulikani alipo. Na nahisi kabisa yupo katika hatari kubwa sana. Malkia wangu, ni muda sasa sijakuona ukija katika ujio huu. Vipi, kuna usalama?
Usalama upo.
Na vipi kuhusu afya yako? Unaendeleaje malkia wangu?
Afya yangu iko sawa, ila kuhusu usalama, hakuna usalama hata kidogo.
Nalitambua hilo malkia wangu, maana kuto kuonekana kwa Mama Shamu inaleta taharuki kubwa sana katika himaya yetu. Vipi, umejipangaje kuhusiana na hili malkia wangu?
Nimeshamfahamisha mama, lakini bado kalipokea kiwepesi sana, wakati hili swala ni zito na ni kubwa.
Niko hapa malkia wangu, niambie nini unataka kufanya, chochote mimi nitafanya kwa ajili yako.
Nataka ukusanye nguvu na uzidi kuimarisha ulinzi kila sehemu, mipaka yote, kila tawi liwe na ulinzi.
Sawa malkia wangu, nitafanya chochote utakachoniagiza. Sijui kwa hili nitafanyaje, lakini nitahakikisha namsaidia malkia wangu.
Nimekuja kumtafuta mke wangu.
Mke wako yupoje? Mfupi, mweupe, ana nywele nywele fulani hivi.
Ndio yeye huyo huyo. Umemwona wapi? Tafadhali naomba unipeleke ambapo alipo, kwa sababu nimetumia muda mrefu sana kumtafuta katika hii himaya.
Ameshafariki.